Yedede. Aha, namna hiyo. Eh bwana, hatimaye tena bado nafasi nzuri sana kwa mimi na wewe kuzidi kusonga mbele kuleta bonge la dubwana, bonge la mashine safi wanaweza kuita the track. Anakukaribisha sasa katika sehemu ya 13. Katika episode ya 13 bado tunazidi kusonga mbele, endelea kufunga mkanda kwani safari ndo kwanza inaanza. Ni hizi sindano 10 za kila wiki na kama nilivyokujuza utakuwa unazipata moja kwa moja kupitia mafiarespect.com. Bwana, kama kawaida, kama tawa anazidi kukufahamisha na pia sasa mfahamishe ama mjulishe ndugu jamaa rafiki anayependa vitu vizuri. Aha, namna hiyo katika sehemu yetu safi ya 13 tunasema ni 13 katika the track. Mimi ni DJ Shizo Ima the Boy, Mr Dimpo, sauti ya mamlaka mitamboni tena nazidi kukupa burudani mwanzo mwisho. Hebu tuzidi kusimama mbele mbele yao, ni kuzidi kutimua vumbi na kuacha nyuma watu wanapotelea mbali zaidi. Haya basi, tunasimama katika ukurasa wetu, ni hapa juu ya jengo kubwa ambako sasa alikuwa ameletwa bwana Qiao Hangqing na huyu mwamba Ikuko.
我
Mazungumzo yalikuwa yakiendelea,
只是想问几句话而已。
可惜啊，我暂时还不想去暗部做客。我这么大费周章的跑去自首，就是要把你们引来。你今天既然已经来了，
那你就帮我带个话给会长。
你认识会长？
你告诉他，姓叶的故人向他问好。
你是叶向天？
你是谁？你怎么会知道一个死人的名字？
alitamani kuweza kumjua. Sasa Ikuko akawa ametoa lile dude lake lile. Sasa huyu jamani kama anamfahamu, anamtambua huyu bwana.
能变成一个人？
Hawa vijana walikuwepo miongoni mwa vijana walikuwa wanapatikana katika kituo cha kulea watoto yatima.
附近
Kumbe hata Ikuko alikuwa miongoni mwao. Anasema hivi, mimi nilichukuliwa na huyu rais wa taifa hili.
你被安，他应该负责，
Akamwambia alikuchukua na maana ndo anakutumia. Anasema alinilea katika malezi ambayo yanafaa, lakini haitoshi.
刀子。
Wakati hadithi inaendelea kule, binti alikuwa anapiga simu, sijui wapi ambako alikuwa anafikisha simu ile, lakini alikuwa amekasirika sana. Akiwa hapa ghafla bibi akawa amewasili pale pale. Anamjua huyu.
那你就是中外。
Anasema ni wewe ama nakufananisha?
我亲眼看见
Ndiyo, utakuwa ni wewe. Akamulamuru atake kujua kitu. Binti akawa anageuka anamwambia jamaa, huyu mzee alishamwekaga alama mtoto wa kike kipindi akiwa mdogo. Anaikumbuka alama yake, alimchapaka chini ya sikio. Akamuita bwana jina lake. Hizi alama alikuwa akiwachapa watoto walipoka katika kituo cha kulea watoto yatima. Lakini ubinti pia, mzee anasema huu ni utani huu.
你不
Siamini katika hili.
样？
Una shida gani?
不要跟他废话。
Anasema mbona sikuelewi. Mara ghafla anatokea tena mwamba. Bwana Jiang akaharibu mpango. Lakini mzee ni kama anamfahamu vizuri binti kwa sababu alishampiga gharama katika chini ya sikio. Ndio maana kwa binti ana siri kubwa katika mwili wake, ndio maana ana spidi ya hatari. Huyu bwana mkubwa Qiao Hangsheng anaijua siri ya huyu mtoto wa kike. Haya, tukiachana hilo, jeshi la polisi liliwasili moja kwa moja katika eneo la hospitali kwa sababu kuna mtuhumiwa ametoroka. Mkuu wa polisi yuko hapa anamtazama kijana wake huyu hapa.
小辉啊，到底死没死？
Anamwambia usijali bwana. Kwanza ilikuwaje?
死到
Akamwambia mzee hata sielewi.
哎呦我天！
Aya. Ni kesi kwao hii.
咱怕出事，
Tutajibu nini kama huyu jamaa hatapatikana?
要派人把他接走了。我跟你讲啊，他要是
Akamwambia lakini kijana wangu usio na wasiwasi, punguza tu stress.
Tutampata.
厅厅长估计真把
Anasema nashindwa kabisa kuelewa ilikuwaje.
那乔万生在
Nilimzuia mtu ambaye nilikuwa na wasiwasi naye, lakini ajabu kabisa akaja si ikawaje huko ndani mtu akapotea tu kama kimbunga.
抢个功，要是
Nini tatizo? Nitaingia kwenye mashtaka baba. Mbele tulia bwana.
这么跟我说，
Acha kuleta wengi hapa. Kula mvungo. Sasa huku juu kabisa
人情。
mkali wanaweza kumuita Zeng Jiang.
但这个人，
Akamwambia wewe jamaa, kwa nini umekuja huku?
但如果我今天非要你还这个人情呢？
Kuna kitu nataka niwaambieni. Mara ghafla kuna timu iko asili.
哥，带走。
Huku mzee, mchukue dingi huyo mpeleke sehemu nzuri. Mimi huyu na mumudu. Ikuko sasa namchukua dingi. Dingi lazima apelekwe sehemu nyingine, lakini pia Jiang mwenyewe alikuwa anamtaka huyu mzee. Mara ghafla anaweka kwenye ukuta hapo. Sio hata kumpromosha. Kule chini wa askari wakashtuka mchezo. Huku jamaa anataka kumfuata lakini hawezi. Huyu binti ni danger. Ni hatari mno. Eh bwana. Ngome ikapigwa. Spidi yake si ya kawaida. Unaweza kusema sio binadamu wa kawaida. Ha. Aha. Zeng Jiang inabidi ajipange zaidi ya Rose Muhando. Jasho lishamtoka kwa dakika 0 tu.
这速度和力量远不止这些吧？
Anamwambia tafadhali ungeacha nifanye kazi iliweze kunileta.
人的，
Anamwambia sitokuacha kwa sababu hutaki kufanya hiyo kazi.
对我来说，研究你远比劫人有趣的多。
Ningetamani sana kuweza kukufahamu wewe ni nani. Jamaa akatoa bunduki. Kwa kuwa hutaki kuwa katika njia anayoitaka, nitakuonesha kuwa ni nani, lakini hajui.
我的
不过人，
Akamwambia bunduki kwangu ni jambo la kawaida na sina uhakika kama unaweza kufanya kitu.
活着，
Maana binti anatembea kwa kasi kuliko hata hiyo sekunde unayojua sekunde moja inavyojaribu kutembea kwa kasi. Anamcheka tu.
万起因呢？
Basi huko dingia anateremshwa bwana Kwao Hangshe, lakini polisi na wenyewe walikuwa hapo ndo wanapanda juu.
你父亲火化的，
Jamaa anamwambia huyu mwanamke anamjua, akamwambia wewe vunga, nisikilize vizuri kijana. Yule mtoto wa kike namfahamu.
他是那个被
Ana alama kwenye sikio na mimi alama hiyo ndo nimeweza kuiweka ingara akiwa mtoto mdogo. Namfahamu. So jamaa aliposikiliza maneno ya huyu dingi ikabidi amwachie bwana. Asema namfahamu huyu binti, Mungu wangu. Ni yeye.
4年现在
Nilijua amekufa ke, Mungu wangu, asante kwa hili.
他是
Kama anaishi huyu, jambo zuri hili. Sasa inspector anakuja kwa kasi. Anakuta mzee anacheka. Huyu dingi sasa anachukua beto anataka amkili huyu. Kwa sababu ashajua kuna kitu ndani yake. Mara ghafla jamaa anawasili. Kita. Eh bwana. Ngoma mbili tatu. Ah, mkamate huyo. Mzee anatoroshwa. Akamwambia wewe muachane na huyo ana kazi. Hewa. Huku cheki binti anavyotembea kwa spidi. Cheki anavyotembea kwa spidi. Huyo. Ana bahati. Wawe Badman. Huku kumekucha. Ikuko sambamba na mwamba anaweza kumuita Inspector Liao Shengui, na sio mzembe kama sembe wala sio mzito kama kitimoto, ni mwepesi kuliko hiyo Pepsi mzee wake. Bwana. Wow! Kipyenga kinalia kwa cha polisi kwamba kuna nuka huku. La la la. Watu wakasepa. Askari anaingia na kuta zilo. Huku binti anasikia signal. Hajataka kumuua jamaa kwa sababu anamfahamu. Akauliza, kwa nini hutaki kuniua?
你可别后悔。
Niadhibu basi kama unagundua mimi ni mtu mwovu.
是，我就是想看看。
Ninaamini kabisa unafanya vitu hivi sio kwa kutaka, ni kwa sababu ya watu.
我不喜欢杀。
Kamwambia hiyo haikuhusu, jali time yako.
我很奇怪，为什么你能
Kama utaniacha niendelee kuishi, inamaanisha kwamba sitaacha kukufuatilia, nitakutafuta kila wakati na kila sehemu. Ninaamini unafanya vitu vya kuagizwa, unafanya kitu ambacho sio passion yako.
在嘴，何必？
Sasa basi, itafute nafasi yako. Binti akamwambia dili na mambo yako, achana na upande wangu. Katupa pale bunduki kisha na kuondoka zake. Binti hana shida na huyu
能够在警察局
jamaa. Moyoni akasema haiwezekani, ni lazima kuna sababu.
把
Leo ni mara ya pili mtoto wa kike ananiacha nikiwa na survive, wakati anaamini kabisa mimi nilikuwa ni adui wake. Kwa nini ananiacha hai? Kuna kitu ama kuna sababu.
曾家阳决定啊，
Ni lazima nipate kufahamu zaidi kiundani.
你别去啊，大姐头！
不要跟着我，
大姐头，太危险了，你别去啊！大姐头，我求求你了。
我的事不用你管。
大姐头，乔叔说过不让你插手了。大姐头。
Aye bwana. Wakati Dingi anasafirishwa sasa kupelekwa makao makuu. Kipindi hicho tunaona bonge la bunduki la sniper liko hapa. Na anayefanya kazi hiyo ni yule mwanamke ambaye amekuwa naye kwa muda mrefu sana. Hatujui ni kipotabo wake ama ni ndugu yake, lakini ni mwanamke mwenye uchungu sio kawaida. Tutafahamu zaidi. Kapigwa moja shaba safi katika upande wa tumbo la dereva. Dereva akaogelea, dereva gari akaipaki pabaya. Ngoma ni nzito. Sasa walikuwa wanashuka kina macho mchuzi shingo kubwa bila kujua, walikuwa wanacheza zambavu. Zambavu changa bila kujali. Binti ni hatari huyu. Ni mzuri wa sura, ni mchafu wa roho. Wacha kabisa. Oho. Aiseli sasa moja ilijikuta inampata bwana mkubwa, anaweza kumuita Kiao Hangsheng wakati akiwa anamwokoa mwanamke huyu. Imegusa mbavu changa, mbavu laini zimetekenywa na shaba.
教授，
Mzee sasa akajikuta anazidiwa, akajikuta anakwenda chini. Mama mwenyewe hali yake si nzuri. Ghafla kuna buti linafika pale, sio buti la jeje, no, ni buti la kawaida tu la mkali, wanaweza kumuita Liao Shengwei. Kabidi kuwachukua wawili hao kuwapeleka sehemu ambayo inafaa.
的敌人，
Kumbuka naye alikuwa na shida naye sana huyu Dingi.
你身为暗部的人质，
Ripoti zinaletwa kwa Mr. President. Mnyama wa kazi Asaka Miyako.
会长，金银出错，只因
Binti kwa kosa aloweza kulifanya anaadhibiwa kwa siku ya leo, lakini kuna baadhi ya watu wanampenda mtoto wa kike.
金
Akapiga goti chini akisema, mheshimiwa, tafadhali mpe nafasi nyingine, mpe last chance. Binti akaanza kula fimbo, chezesha sana bakola. Ghafla akana kuja Ikuko,
会长，任务
anasema mkuu, ni kosa langu hili, ni kosa langu maradufu.
成功的抓到了乔
Mimi ndiye niliweza kumwachia mtuhumiwa nilikuwa katika mikono yangu.
福州韩生
Ni mimi hapa. Mimi hapa mkuu. Dingi la Nyambiris Mr. President limekasirika.
属下，
Huyu anakosa, ni mimi. Jamaa anabeba kaadhabu kama mtoto wa kike. Kumbuka binti amekuwa mara kibao wakamata maadui wa Dingiris, lakini hawafanyii chochote kile.
真是个宝。
Sasa
中玩家中的几个男人，
akamwambia, sikiliza kwa makini ewe mtoto wa kike, nimekupa malezi mazuri yaliyo bora, ufanye kazi ambayo natumaini kwamba itaweza kuwa nzuri kwa upande wetu na wewe, lakini naona unakwenda kinyume, sitaona ajabu kuweza kukuua.
因为替我还被蒙在
Nakwambia.
罢了。料你第一次
Okay, kwa kuwa Ikuku umesema wewe ndio mhusika, basi hakuna shida.
罚，我知
Itabidi wewe ndio uweze kudili na hizi adhabu ambazo zilistahili kwa huyu UZ.
记，我就直接罚
Sitaki habari za kipumbavu, sitaki habari za kishamba.
出去。
但是哥哥，
Aadhibiwe huyu. Sasa jamaa amekuja kuchukua adhabu ya mtoto wa kiumbuko. Jamaa pia Ikuku anampendaga sana ubinti.
正在那
Amekuwa naye pamoja, anampenda kimapenzi, kimahaba.
前夜
Amekuja kuchukua mzigo wa mtoto wa kike, yeye ndiye aweze kula adhabu. Mkali Mr. President anasema lambisha fimbo za kutosha. Asali pigwa bakola. Piga za kutosha, hakuna kujitikisa, vunga mvungo. Zinazamaje? Zinaumaje? Yaani zinauma kiasi ya kuuma. Acha kabisa. Katika sehemu ya 13 ngome inazidi kusonga mbele the track. Asa binti akawa amerudi katika makazi yake bwana. Bado anaendelea na jukumu la kuendelea kubaki katika familia ile aliyojitambulisha kama mchumba wa kijana anaweza kumuita Liao Shengui. Akiwa pale ndani anamkumbuka huyu mzee alivyosema kwamba mimi namfahamu huyu. Mbona kama namjua?
时时都护着你。
Namtambua vizuri. Sasa binti anatukumbusha miaka ya nyuma ilivyokuwa, alikuwa wadogo sana. Maisha aliweza kuyapitia akiwa sambamba na yule Ikuko. Wamekuwa pamoja. Hiyo ilikuwa kabla ya kuweza kuondoka katika mikono ya wale vijana wawili ambao ni kijana anaweza kumuita Liao Shengui na Zheng Jiang. Baada ya ajali ya moto kuweza kutokea wakachukuliwa na kupelekwa Japanese. Huko ndiko alikokwenda kuanza maisha mapya kabisa na yule Ikuko.
Namna hiyo. Ukuku alikuwa ni mkubwa katika kiumri, lakini alimlea. Hii hapa ilivyokuwa, binti alikuwa mdogo sana, alichukuliwa.
同伴和敌人的鲜血，嘴上说。
Akiwa hapa anaitazama hii sura na kuikumbuka, ni kama sura ya kijamzi mkubwa anaweza kumuita Bwana Zeng Jiang. Alijikuta bibi anakurupuka usiku usiku. Ah! Halo. Anapitia wakati mgumu sana. Amekuja kukua na kujigundua katika sehemu ambayo sio sahihi.
安琴音了，
Jamaa zake na ndugu zake wote wako pembeni kabisa.
给你死！
Hii ni hatari mno. Ajisikii sawa. Basi mtoto wa kike kabidi anyanyuke bwana. Kabidi anyanyuke taratibu kabisa. Lakini pinicho jamaa naye alikuwa amepozi hapa. Usingizi ulikuwa ni wa taabu. Hata kama angetumia Piriton usingizi ulikuwa hauwezi kuja. Mambo alikuwa ni ntambara, mambo alikuwa ni mazito, mambo alikuwa ni magumu.
吃的完蛋！
Naye alikuwa anakumbuka tukio hilo la huyu bwana vile alivyokuwa akizungumza. Yes. Akawa anajiuliza, hivi huyu bwana Kiao Hangcheng ni nani katika dunia hii? Ni nani katika maisha yangu?
乔汉
Anashindwa kabisa kujua. Lakini siku ya kwanza kukutana naye alimwambia anahitaji ujitambue, ufahamu unachokifanya ni kitu gani.
不胜
Wewe ni nani? Umefanya kazi, unataka kufanya kazi ya askari.
头
Unajua jukumu lako ni lipi?
自己打
Basi jamaa alikuwa na stress za kutosha.
只言时时会这么想。
Wanamuita Liao Shengui. Lazima tufahamu. Alikuwa katika kituo cha kulea watoto yatima, lakini kwa nini amekuja kuishi katika familia hii ya mkuu wa kituo cha polisi na tena akimuita baba? Bado kuna siri kubwa na fumbo ambalo unatakiwa kuweza kuwa pamoja nami kuweza kulifahamu. Huko binti naye usingizi ukawa umeshindikana kabisa, basi akatoka kule chumbani akaja kutulia hapa. Mawazo ni mengi kichwani, jamaa anashangaa, huyu mrimbwende kwa nini yuko hapa? Ikabidi amnyatie kutaka kwenda kujua ni nini haswa kinachomfanya binti awe hapa. Alimshtua, ajikuta anamwagia maji. Asante. Ni katika sehemu ya 13 katika bonge la Jabari, bonge la mashine, wanaita the track, sauti ya DJ Shizo Ima the boy Mr Dimpo, sauti ya mamlaka mitamboni kama kawaida. Nataka nikukaribishe mbele zaidi katika sehemu inayofuata episode ya 14. Tunazidi kulichukua jukumu kukuburudisha wewe na yule. Twende sawa.
越是伤心越清醒，